Mheshimiwa Hamad Bakari Hamad, swali la nyongeza.
Nakushukuru sana Mheshimiwa Spika kwa kunipa nafasi hii nami niweze kuuliza swali la nyongeza. Mheshimiwa Spika, nataka kujua ni mpango upi wa serikali kuweka miundombinu shindani kwenye chuo hichi cha hali ya hewa Kigoma, hasa ukizingatia kwamba chuo hichi kwa nchi za Afrika ni nchi chache sana ambazo zinatoa taaluma hii, na sisi kuweza kulitumia hilo soko la kuweza kupokea wanafunzi kutoka nchi mbalimbali Afrika. Asante.
Mheshimiwa Naibu Waziri wa Ujenzi na Uchukuzi, majibu.
Asante Mheshimiwa Spika, napenda kujibu swali la Mheshimiwa Hamad Bakari kwa niaba ya Mheshimiwa Waziri wa Ujenzi na Uchukuzi kama ifuatavyo. Serikali tumejipanga vema kukiboresha chuo hiki ili kiwe shindani katika nchi za Afrika Mashariki na Kati, na ukizingatia kwamba hiki ni chuo pekee kinachotoa elimu hii ya hali ya hewa, na kwa msingi huo tumeingia makubaliano na chuo cha usafirishaji nchini NIT ili kianze kutoa elimu ya TEHAMA. Lakini zaidi ya yote, kwa sababu pia chuo chetu cha NIT kitaanza kutoa mafunzo ya urubani na mafunzo ya urubani yanaendana na hali ya hewa. Kwa hiyo hata hiki pia kitakuwa sehemu ya hayo mafunzo. Na zaidi ya yote pia Mheshimiwa Spika, chuo chetu tunakitangaza hata nchi jirani kwa maana ya Rwanda pamoja na Burundi. Asante Mheshimiwa Spika.